Mtu wa Mungu wa thamani, ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na habari za wakati huu, ninaamini kwamba Mungu anakulinda, Mungu anakutunza na unaziona baraka za Mungu katika maisha yako. Hii ni siku nyingine tena ambayo tunakutana katika jukwaa hili ambalo huwa tunakutana ili tuweze kutafakari kwa pamoja maneno ya Mungu. Kabla tujaingia kwenye neno la leo, nataka niende mbele za Bwana, nimshukuru Mungu, nikabidhi hiki kipindi mikononi mwake, alafu moja kwa moja tutaingia katika neno lake. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninalibariki jina lako na kulitukuza kwa sababu wewe ni Mungu. Asante tena kwa ajili ya siku hii nyingine mpya ambayo wewe umeifanya kwa ajili yetu. Ni siku njema, ni siku ya ajabu, tunaifurahia na tunaishangilia, na kipekee tunakushukuru kwa ajili yake. Nasi tunatangaza sawasawa na neno lako, hakika wema wako na fadhili zako zitatufuata hata siku hii ya leo, nasi tutakaa katika uwepo wako daima. Mungu, tunataka tuingie katika kulitafakari neno lako. Tunaomba sasa, e Bwana, ukazifungue akili zetu tukapate kuelewa maandiko. Zibua masikio yetu ya ndani, e Bwana, yakasikie kile ambacho unasema nasi kupitia neno hili la leo. Fungua mioyo yetu, e Bwana, ikaelewe kile ambacho unasema nasi, ili tuweze kuchukua hatua stahiki na kuona matokeo kusudiwa katika maisha yetu. Tunaomba roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe, macho ya mioyo yetu yakatiwe nuru, tukajue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sasa neno lako likafafanushwe kwetu ili tukatiwe nuru katika jina la Yesu aliye hai. Maana neno lako ni taa ya miguu yetu na ni nuru ya njia yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na Mungu, tunazidi kukuomba tena siku hii ya leo, Mungu ukatende kazi pamoja nasi, ukashuhudu pamoja nasi kwa ishara, kwa maajabu, kwa nguvu za namna mbalimbali na magawanyo ya Roho Mtakatifu kama utakavyoona vema wewe mwenyewe. Na Mungu, injili yetu isiachiliwe kwa njia ya maneno peke yake, bali ije kwa ishara, ije kwa nguvu nyingi na ije kwa uthibitifu mwingi, e Mfalme, kwa utukufu wa jina lako. Katende kazi tena pamoja nasi, ukilithibitisha neno lako kwa ishara zinazofuatana nalo. Na kama wanafunzi wako kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 walivyozungumza kwa muda mrefu katika wewe, e Bwana, wewe ukatenda kazi pamoja nao, ukilithibitisha neno la neema yako, ukiwajalia ishara na maajabu yatendeke kwa mikono yao. Kadhalika, e Mungu, tunaliomba hilo katika maisha yetu leo, katika ibada hii ambayo tunaifanya mtandaoni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nitumie sasa kama chombo kusema na watoto wako wa thamani katika jina la Yesu aliye hai, na mtu mmoja anayenisikiliza na aseme amen. Leo ni siku yetu ya pili, au ni sehemu yetu ya pili, au ni mfululizo wetu wa pili wa somo lenye kichwa kinachosema kumtafuta Mungu au kuutafuta uso wa Mungu katika muktadha wa Agano Jipya. Kumtafuta Mungu au kuutafuta uso wa Mungu katika muktadha wa Agano Jipya. Na tulisema siku ya jana tulipokuwa tunalianza hili somo, maana ya maneno haya uso wa Mungu ni uwepo wa Mungu uliodhihirishwa mahali au uliodhihirishwa katika maisha ya mtu mpaka inajulikana wazi kwamba Mungu amejidhihirisha. Mungu amejidhihirisha. Mungu yupo kila mahali, kila wakati, lakini Mungu hajidhihirishi kila mahali na kila wakati. Mungu anajidhihirisha pale ambapo watu wake wanamtaka ajidhihirishe. Uwepo wa Mungu uliodhihirishwa una masharti yaliyoambatana nyuma yake. Nataka tusome maandiko mawili kabla tujaingia kwenye maandiko yale ambayo nimeandaa siku hii ya leo. Ni maandiko ambayo unayajua, lakini hebu tena tukayasome, yamkini utayaona kwa mwanga mpya tena siku hii ya leo. Tuende kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 28. Mathayo sura ile ya 28, tutasoma na mstari ule wa 19 na mstari ule wa 20. Mathayo sura ile ya 28 na tutasoma mstari wa 19 na mstari ule wa 20. Anasema Yesu anazungumza haya maneno na wanafunzi wake, anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, Anasema mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Anasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Alafu anamwambia natazama, mimi nipo pamoja nanyi hata niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Huku Mungu kuwa pamoja nao siku zote hata ukamilifu wa dahari ni kwa sharti la kwamba wanaenda kuyafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, wakiwabatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote ambayo Yesu amewaamuru. Ina maana wasipofanya hiki walichoagizwa kwenye mstari wa 19, hawana uhakika wa uwepo wa Mungu uliodhihirishwa ambao aliahidi katika mstari wa 20. Angalia kitabu cha Marko. Katika kitabu cha Marko sura ile ya 16, kitabu cha Marko sura ya 16, alafu nitasoma mstari ule wa 20. Anasema nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Ina maana kwamba alitenda kazi pamoja nao kwa sababu walienda kusema neno aliloaagiza waseme. Wasingetoka na kwenda kusema neno aliloaagiza wakaliseme, wasingeuona uwepo wa Mungu uliodhihirishwa pamoja nao. Angalia kitabu kile cha Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 8, kitabu cha Yohana sura ile ya 8 na mstari ule wa 29. Anasema naye aliyenipeleka, haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Ina maana Yesu akiacha kufanya siku zote yale yanayempendeza Baba yake, Mungu atamwacha, hatakuwa pamoja naye. Kwa hiyo hii dhana ya kuupoteza uwepo wa Mungu sio dhana ya Agano la Kale peke yake. Ni dhana ambayo inaendelea hata katika kipindi hiki tulicho nacho. Kwa mfano, twende pamoja kwenye kitabu kile cha Matendo sura ya 17. Ni kitabu cha Matendo sura ya 16, samahani, Matendo ya Mitume sura ile ya 16 kuanzia mstari ule wa 6. Mstari ule wa 6. Nataka uone kitu hapa. Anasema wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Fikiria sasa, wamekatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika nchi za Asia. Wamepita Frigia, wamepita Galatia, lakini wakazuiliwa na Roho Mtakatifu asihubiri. Fikiria wangepuuza lile agizo la Roho Mtakatifu wakaamua tu kuhubiri huko Asia. Je, swali, je, Mungu uwepo wake ungejidhihirisha pamoja nao? Swali, jibu ni moja kwa moja, uwepo wake usingejidhihirisha pamoja nao au usingejidhihirisha kwao. Kwa nini? Kwa sababu wanatembea katika kutokutii. Wamepewa agizo wasihubiri injili Asia, lakini wao wameamua kuhubiri injili Asia. Na kwa sababu wameamua kuhubiri injili Asia, Roho wa Kristo hatajidhihirisha pamoja nao. Anasema walipofika mstari wa 7 kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Sasa fikiria, wange pamoja na kwamba Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa, wangeng'ang'ania kuhubiri, wasingeuona uwepo wa Mungu ukiwa pamoja nao. Tunapotembea katika hali ya kutokutii maagizo wazi ya Mungu, hatuwezi tukauona uwepo wa Mungu. Haijalishi amesema kwamba yuko pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari, haijalishi kwamba anaishi ndani yetu, tukitembea katika hali ya kutokutii maagizo yake, hatutauona uwepo wake katika maisha yetu. Biblia inasema wazi kwamba wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Sasa tukiamua kutokuongozwa na Roho, tusitegemee kuona uwepo wa Mungu uliodhihirishwa katika maisha yetu. Sasa hebu tuende sasa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17. Matendo ya Mitume sura ile ya 17 na mstari ule wa 26 na mstari ule wa 27. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 26 na mstari ule wa 27. Anasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja. Anasema wakae juu ya uso wa nchi yote, Akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Angalia mstari wa 27, anasema ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa-papasa, wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wao. Kwa hiyo pamoja na kwamba Mungu hayuko mbali na kila mmoja wetu, tukitaka kumuona lazima tumtafute, ili wamtafute japo ni kwa kupapasa papasa, wakamwone. Biblia inasema ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Unapohisi Mungu yuko mbali, sio kwamba yuko mbali, yupo na wewe, lakini ameamua tu kuto kudhihirisha uwepo wake. Na ili audhihirishe uwepo wake, anataka kuona kwa upande wetu tukimtafuta, tukimtamani, tukimtaka, tukiwa na shauku naye na tukiwa tayari. Unajua, ukimtamani, ukimtaka na ukiwa na shauku naye, uko tayari kulipa gharama inayohitaji kulipwa ili kuuona uwepo wake ukidhihirika maishani mwako. Uko tayari kuacha vingine, uko tayari kukubaliana na vingine ambavyo vitapelekea uwepo wa Mungu uweze kujidhihirisha katika maisha yako. Kwenye kitabu cha Isaya sasa, nenda pamoja nami kwenye kitabu cha Isaya sura ya 55 na mstari wa 6. Isaya sura ya 55 na mstari ule wa 6. Anasema mtafuteni Bwana maadam anapatikana. Hili ni neno la ajabu sana. Anapatikana, lakini lazima atafutwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapatikana, yupo, he is available. Yupo, lakini ili uone akijidhihirisha katika maisha yako lazima atafutwe. Anasema mwiteni maadam yu karibu. Ni sawa, unajua hii dhana ya kusema kwamba sisi tuko kwenye agano jipya, kwa hiyo hatuhitaji kumtafuta Mungu, ni sawa na kusema kwa sababu neno linasema anajua tunachohitaji kabla hatujamwomba, kwa hiyo tusimwombe. Tunasahau kwamba kuna neno lingine linasema hamnayo kwa sababu hamwombi. Alafu tunasahau kwamba kuna neno lingine linasema ombeni nanyi mtapewa. Alafu kuna neno lingine linasema ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumtafuta Mungu ni jambo ambalo ni jambo ambalo linafanyika pale ambapo tunauona uwepo wa Mungu uliodhihirishwa haupo katika maisha yetu. Na ukiwepo kunakuwa na ushahidi kwamba upo. Mungu akiwepo kunakuwa na ushahidi kwamba yupo. Hebu kwa mfano angalia kwenye kitabu kile cha Luka, Luka sura ya 5 na mstari ule wa 17. Luka sura ya 5 na mstari wa 17 anasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na waalimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu. Anasema na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Kwa hiyo ushahidi kwamba ulikuwepo ni kwamba alikuwa akiponya. Kwa hiyo kama haponyi hayupo. Yaani hakuna maelezo mengine. Kama hatuoni uponyaji, kama hatuoni miujiza, kama hatuoni ishara, hatuoni maajabu, hatuoni watu wakifunguliwa, hatuoni watu wakiokolewa, jibu ni moja tu: uwepo wa Mungu uliodhihirishwa haupo. Ukiwepo watu wataokolewa. Kumbuka Roho Mtakatifu alipokuja siku ya Pentekoste, alipohubiri Petro, ujumbe wa kawaida tu, alipohubiri Petro, watu 3,000 wakaokolewa. Katika ule muujiza wa mlango wa uzuri wa yule kiwete tangu kuzaliwa kutembea, wakaongezeka kwenye kanisa watu 5,000. Uwepo wa Mungu uliodhihirishwa ukiwepo, ushahidi wa kuwepo kwake upo. Ushahidi wa kuwepo kwake upo. Na kwa sababu tunajua kwamba hatuoni huo ushahidi, hatuoni wafu wakifufuliwa, hatuoni viziwi wakisikia, hatuoni mabubu wakiongea, hatuoni vipofu wakiona, hatuoni viwete wakitembea, hatuoni magonjwa sugu yakiponywa, hatuoni wakati dunia inapokosa jawabu wanaweza wakaja katika kanisa la Kristo wakakutana na majawabu hayo. Kwa sababu hatuoni hiyo hali, Mungu uwepo wake haudhihirishwi katikati yetu, na kwa sababu haudhihirishwi, inabidi utafutwe ili ujidhihirishe. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 28. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 Tuangalie mstari ule wa 9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 na mstari ule wa 9. Daudi anazungumza na mwanaye, anasema, nawe Suleman mwanangu, anasema mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira. Ukimtafuta ataonekana. Kwa hiyo haonekani kwa sababu hatafutwi. Haonekani kwa sababu hatafutwi. Ukimtafuta ataonekana nawe. Ukimwacha, ukiwa hujali, yani unachukulia kiwepesi, anasema atakutupa milele, hutaona uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo madhira yanayowapata watu wasio na Mungu yatakupata na wewe vile vile kwa athari mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone haya maneno hapa, anasema ukimtafuta ataonekana nawe. Ukiona haonekani, sio kwamba hayupo, hajatafutwa. Yupo lakini hajatafutwa. Hebu nione kama hili andiko tutalipata haraka. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 9. Nataka uone haya maneno hapa. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16 na mstari wa 9. Anasema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mioyo yetu haijakamilika kumwelekea yeye, hawezi akajionyesha mwenye nguvu. Hawezi akajionyesha mwenye nguvu kwa ajili yetu. Ili Mungu ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili yetu, mioyo yetu lazima ikamilike kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 15 na mstari wa kwanza na mstari wa pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Anasema, ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu. Yaani Bwana yuko pamoja, wao wako pamoja na Bwana, kwa hiyo Bwana yuko pamoja nao, lakini bado wanatakiwa wamtafute ili aonekane kwao. Mungu yupo pamoja nasi kwa sababu sisi ni watoto wake, lakini ili aonekane kwetu lazima tumtafute. Anasema, lakini mkimwacha atawacha ninyi. Yaani mkimchukulia poa, na yeye hivyo hivyo atatuchukulia poa. Na ndio maana tuliona jana lile andiko nasema, nikaribieni nami nitawakaribia. Kwa hiyo hatuna sababu ya kumkaribia, basi naye hana sababu ya kutukaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hosea sura ya 10. Hosea sura ya 10 na mstari wa 12. Anasema, jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuonyeshea haki. Au tukitumia Kiswahili kitakachoeleweka, tunamtafuta Bwana hata ajidhihirishe na kutenda jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Usipomtafuta, asipojidhihirisha, usimlaumu mtu. Usione kama vile amekuacha, usione kama vile amekutupa. Uhusiano ni two way. Anakupenda na wewe mpende. Anajishughulisha na mambo yako na wewe jishughulishe na utumishi aliyokupa. Jishughulishe na mambo ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe mfano mmoja kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 2. Taelewa vizuri hili jambo la kumtafuta Mungu. Kitabu cha Luka sura ile ya 2 mstari wa 41 mpaka mstari wa 46. Luka sura ya pili mstari ule wa 41 mpaka ule mstari wa 46. Anasema basi wazee wake Yesu, yani Yusufu na Mariamu, huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Nataka uone Yesu alipotimiza umri wa miaka 12, hawa watu walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Nao walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Yaani unaweza ukawa unafanya vitu kwa desturi, unafanya vitu kwa mazoea, unaenenda na unatembea na Yesu kwa mazoea, unatembea na Mungu kwa mazoea, alafu Mungu akabadilisha, akafanya tofauti na mazoea, alafu wewe ukaendelea kufanya sawa na mazoea. Hapo ndipo unapopishana na uwepo wa Mungu uliodhihirishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 44, nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Yaani hawamuoni pamoja nao, lakini wakasema huyu siku hizi amekuwa yumo somewhere kwenye huu msafara wa kurudi. Yaani Mungu uwepo wake haujidhihirishi, alafu unajaribu ku explain away. Bwana, unajua Mungu yupo kwa imani. Si kasa sema hivi, sawa amesema, unamhisi, unamuona, anajidhihirisha. Acha, kuna kitu, ni jambo moja yeye kusema yuko pamoja nawe, na ni jambo lingine kabisa yeye kuwa pamoja na wewe na kujidhihirisha katika maisha yako. Na wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Kwa hiyo wameshaona kwamba hayuko na wao, wakasema yuko kwenye msafara. Wanaendelea tu na safari, huku tu wanamtafuta, wanamtafuta, wanamtafuta miongoni mwa jamaa zao. Kila wakimtafuta miongoni mwa jamaa zao hayupo. Na walipomkosa, Bwana Yesu asifiwe, walipommiss, lazima ifike. Unajua, utachukua hatua za makusudi za kuutaka uwepo wa Mungu maishani mwako uliodhihirishwa mpaka ifike mahali umemiss uwepo wa Mungu uliodhihirishwa. Walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Kwa nini walirejea Yerusalemu? Walirejea mahali ambapo walikuwa na uhakika mara ya mwisho walimuona. Kwa hiyo wakarejea Yerusalemu. Sasa walipokuwa wakimtafuta Yerusalemu, fikiria katikati ya ndugu zao walimtafuta kwa siku nzima wakamkosa. Wakarejea mpaka Yerusalemu, na lazima kama walisafiri siku nzima, walirejea kwa zaidi ya siku nzima mahali ambapo walimuona mara ya mwisho. Alafu waliporejea bado wakamtafuta tena kwa siku tatu, siku tano nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ikawa baada ya siku tatu wakamuona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu ngoja nifungue hapo ili tuweze kuona sasa mstari wa 47, Luka hiyo hiyo sura ya pili. Nataka tuangalie hapo mstari huu wa 47, nataka uone kitu hapo. Anasema na wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Mstari wa 48, na walipomuona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama baba yako na mama na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akamwambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Ina maana kwamba walimkosa au walimwacha kwa sababu hawakujua kwamba wakati ule Yesu ilimpasa kuwepo wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya vitu ambavyo vinatufanya tupoteze uwepo wa Mungu katika maisha yetu ni desturi, kawaida, mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma nyingi, makanisa mengi, maisha ya watu wengi ambaye yalianza vizuri na uwepo wa Mungu uliodhihirishwa. Siku hizi hamna uwepo wa Mungu uliodhihirishwa. Kwa nini? Mungu amewachukia? Hapana. Wanaenda kimazoea, na wanavyoenda kimazoea wanakuwa hawako makini kumsikiliza Mungu kwamba sasa tufanye hivi, sasa twende hivi, sasa tuelekee hivi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna kitu cha hatari kwa uwepo wa Mungu kama mawazo mazuri. Sio dhambi, ni mawazo mazuri. Sio kila wazo zuri ni wazo la kimungu. Mungu yuko pamoja na wazo lake ambalo sisi tunalifuatilia. Yuko pamoja na wazo lake ambalo tunafuatilia. Nafikiri ni kwenye kitabu, nataka uone kitu kwenye kitabu kile cha Mithali. Mithali sura ya 19. Mithali sura ya 19 na mstari wa 21. Anasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Sasa hilo ambalo tunalipanga, hilo ambalo tunalifanya, ndicho Mungu anachotaka tufanye, au ni mawazo yetu mazuri? Mungu hayupo pamoja na mawazo yetu mazuri. Mungu yuko pamoja na kusudi lake. Na wakati wowote tunapopanga, haitoshi sisi peke yetu kukubaliana. Nakumbuka kuna sehemu moja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Petro anasema ilitupendeza sisi na Roho Mtakatifu. Hilo jambo ambalo limewapendeza nyie katika hicho kikao mlichokaa, katika majadiliano mliokuwa nayo, je, linampendeza na Mungu vile vile? Kwa sababu kama Mungu hapendezwi nalo, hamwezi mkaona uwepo wa Mungu katika hilo jambo. Na wakati tunapotafuta uwepo wa Mungu udhihirike katika maisha yetu, lazima turekebishe hapo. Hilo tunalolifanya, je, lina Mungu ndani yake? Lina kibali cha Mungu? Mungu amelikubali? Tumekubaliana sisi sawa, lakini Mungu amekubaliana na sisi pia? Bwana Yesu apewe sifa. Haya, hebu tusogee tuende kwenye kitabu cha Hagai sura ya 2. Hagai sura ile ya 2. Hagai sura ile ya 2 mstari wa 3. Anasema hivi: miongoni mwenu amebaki nani aliyoiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Na tunapoisema nyumba hii, nyumba tunaizungumza sasa ni kanisa la Yesu Kristo. Maana Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9, kanisa linaitwa jengo la Mungu. Jengo la Mungu. Miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Utukufu wa kwanza wa nyumba hii tunauona wapi? Kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Kwa sababu katika kitabu cha Matendo ya Mitume kivuli cha Petro kiliponya wagonjwa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Mungu kwa mkono wa Paulo alifanya miujiza kupita kawaida. Hata leso zikatoka mwilini mwa Paulo zikawaendea wagonjwa wakapona, na zikawaendea wenye pepo, pepo wakawatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nikiwa nazungumza hapa, kuna mtu unanisikiliza upande wa nyuma wa paja lako la kulia, hapa juu kidogo, chini tu kidogo ya mahali ambapo makalio yako yanaishia, ilipoishia kalio lako la kulia, unasikia maumivu. Sijui ni nini kimekujeruhi hapo, sijui nini kimekuumiza, lakini unasikia maumivu paja la kulia kwa nyuma, chini tu kidogo linapoishia kalio lako la kulia. Ninavyozungumza hivi, nguvu za Mungu ziko juu yako zikikuponya na kukufungua. Hayo mateso yanakuachilia, hayo maumivu yanakuachilia, na kilichosababisha hayo maumivu yanaachia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, pepo la udhaifu ambalo limeshika mahali hapo, naliamuru toka kwa jina la Yesu, na amuru uzima na uponyaji ukaachiliwe katika mguu wako wa kulia, paja la kulia kwa nyuma, chini kidogo, chini kidogo tu ya mahali ambapo kalio lako la kulia linaishia. Na kushukuru Mungu kwa kumponya huyu mtu katika jina la Yesu. Amen. Hebu tuende sasa kwenye kitabu cha Ezra sura ya 3. Nani ameiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Ina maana kama hatuoni kile ambacho tunakiona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ina maana tumepoteza ule utukufu wa kwanza, na lazima Mungu atafutwe, lazima Mungu atafutwe. Bwana Yesu asifiwe sana, ili kurejesha hilo katikati yetu. Kwenye kitabu cha, ngoja kama sijasoma Ezra, naomba nikupeleke kwenye kitabu cha Habakuki sura ya 3.
Habakuki sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema sala ya nabii Habakuki. Anasema, E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hatumuoni Mungu katikati yetu kama ambavyo alikuwa pamoja na kanisa la Matendo ya Mitume, katika historia tu ya nchi yetu Tanzania, ukirudi tu nyuma miongo michache, kuna kipindi Mungu alikuwa anatembea katika nchi kupitia huduma za kina Moses Kulola, Emmanuel Lazaro, Kuselia, Kiwia, Mhando. Alikuwa akitembea kupitia huduma za watu hao na wengine wengi kwa namna ya ajabu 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 sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka miaka ile, wazee, watu ambao walikuwepo miaka ile. Kumbuka miaka ile mtumishi wa Mungu Kiwia, jinsi ambavyo Mungu aliweka juu yake neema ya kufundisha kuhusu Roho Mtakatifu, na watu wanajazwa na Roho Mtakatifu mpaka watu wasiookoka nje ya kanisa ambalo wanafanya semina wanapokea ujazo wa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. What happened? Nini kilitokea? Bwana Yesu asifiwe. Kama iliwezekana kwa kina Kulola, kwa kina Emmanuel Lazaro, kwa kina Kiwia, kwa kina Kuselia, kwa kina Mhando, kama iliwezekana, inawezekana pia katika siku zetu. Ni kumtafuta Mungu na kutamani tena aje ajidhihirishe. Napenda sana kitu ambacho kinazungumzwa kwenye kitabu kile cha Habakuki. Anasema kwenye kitabu kile cha Hagai tulipotoka kusoma, ukiendelea kwenye mistari mbele kidogo, anasema Mungu anaahidi kwamba utukufu wa mwisho wa kanisa lake utakuwa mkubwa kuliko ule wa mwanzo. Lakini ili uwe mkubwa lazima atafutwe. Lazima atafutwe. Ezra sura ya 3, Ezra sura ile ya 3 na mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 13. Ezra sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 13 anasema, hata wajenzi walipouweka msingi wa hekalu la Bwana, wakawaweka makuhani wamevaa mavazi yao wenye baragumu na Walawi na wana wa Asafu wenye matoazi, ili wamhimidi Bwana kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israel. Wakaimbiana wakimhimidi Bwana na kumshukuru wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israel ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele walipomhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababa waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza wakati msingi wa kwanza, wakati msingi, ngoja nisome tena mstari wa 12. Bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababa waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu, na watu wengi walipiga kelele za furaha. Sasa hao watu walioiona ile nyumba katika utukufu wake wa kwanza, kwa nini walilia? Ni kwa sababu sasa nyumba hii ambayo inaanza ku take shape haionekani ina utukufu ule ule ambao ile nyumba ya kwanza ulikuwa nayo. Leo hii kanisa la Yesu Kristo kiteknolojia tumesogea kuliko kipindi kingine chochote, kwa habari ya majengo, kwa habari ya vyombo, kwa habari ya magari, kwa habari ya vifaa kazi, kwa habari ya vitendea kazi, tumesogea, na sio vitu vibaya, sio vitu vibaya, lakini uwepo wa Mungu. Sisemi kwamba iwe ni uwepo wa Mungu bila hivyo vitu. Pamoja na vitu vyote hivi tulivyo navyo, uwepo wa Mungu uliodhihirishwa ukarudi ndani ya kanisa, tuone impact tutakayoifanya katika jamii tulizomo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani niendelee, lakini muda hauko upande wangu. Tutaendelea siku ya kesho. Ndani yangu nasikia msukumo niombe kwa ajili ya watu wenye changamoto za kiafya. Na unanisikiliza na una changamoto ya kiafya, Yesu ni mponyaji. Alisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Anasema kwamba akiwepo mtu ambaye hawezi katikati yetu, awaite wazee wampake mafuta na kumwombea kwa jina la Bwana. Kule kuomba kwa imani kutamwokoa yule mgonjwa na Bwana atamuinua, na ikiwa kuna dhambi ameitenda atasamehewa. Na nataka niombe kwa ajili yako.
Nataka niombe kwa ajili yako sawasawa na ahadi za Mungu, na nakwambia Mungu anaenda kuachilia uponyaji katika maisha yako. Na sitaki tu kuomba kwa ajili yako. Inawezekana wewe unayenisikiliza una ndugu yako anayeumwa. Una ndugu yako anayeumwa. Yesu anaweza akamponya ndugu yako. Yesu anaweza akamponya ndugu yako. Nafikiri ni kwenye kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 28 nafikiri anasema kwamba huyo ndugu yako ataokolewa kwa usafi wa mikono yako. Kwa hiyo wewe unapoomba yule ndugu yako atafunguliwa. Kwa hiyo kama wewe ndio unaumwa, weka mkono wako mahali unapoumwa. Kama upo katikati ya watu unasikiliza neno na sio busara kuweka mkono hapo unapoumwa, weka tu mkono wako kwenye kifua chako. Weka tu mkono wako kwenye kifua chako. Alafu tunaenda kumwamini Mungu akakuguse na akakuponye. Kama unasimama kwa niaba ya ndugu yako, weka vivyo hivyo mkono wako kifuani mwako, lakini unajua kwamba unasimama kwa niaba ya ndugu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu utuponyaye. Umesema katika Yeremia, niponye nami nitapona, niokoe nami nitaokoka. Umeahidi kwamba utaturejeshea afya na kupona na utatuponya. We Mungu umesema unatusamehe dhambi zetu zote na unatuponya magonjwa yetu yote. We Mungu umejidhihirisha kwetu kama Mungu atuponyaye. Tena kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Na sasa Baba, katika jina la Yesu ninakuomba kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu au yule ambaye msikilizaji anasimama kwa niaba yake. Ninaomba e Bwana, nguvu za uponyaji zikaachiliwe na wakapokee uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nachukua mamlaka dhidi ya maradhi, magonjwa na udhaifu kwa jina la Yesu. Ninaamuru maradhi hayo, magonjwa hayo na udhaifu huo ukatoke katika jina la Yesu aliye hai. Pepo la ugonjwa, pepo la maradhi, pepo la udhaifu, toka katika jina la Yesu aliye hai. Naachilia uzima, naachilia uponyaji, naachilia afya sasa katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia unyayo wa miguu yako hadi utosi wa kichwa chako, funguka na ukawe mzima katika jina la Yesu aliye hai. Ponya watu wako kwa utukufu wa jina lako, na sifa, heshima na utukufu tunakurudishia wewe katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa Mchungaji Carlos Ricky Wilson Kirimbai. Kama unatamani kuyapokea haya masomo moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp, huyapokei kwenye akaunti yako ya WhatsApp, lakini ungetamani uyapokee moja kwa moja toka kwangu kwenye akaunti yako ya WhatsApp, tafadhali naomba nitumie message ya WhatsApp yenye majina yako kamili kuja 0786 31 21 31, nawe utaendelea kupata. Na vile vile kule YouTube tunapandisha haya masomo kule YouTube, kwa hiyo unaweza ukaenda YouTube vile vile ukaangalia masomo haya na masomo mengine mengi ambayo tumeyapandisha na tutaendelea kuyapandisha. Na unapoingia kule YouTube, tafadhali naomba bonyeza kitufe cha kusubscribe, ile kengele ikitokeza bonyeza ile kengele. Ukiguswa na ukibarikiwa na ujumbe, bonyeza like, tupa comment hapo ili tuweze kujua kile kinachoendelea. Alafu lakini vile vile ukipata fursa, share tafadhali, ili watu wengine waweze kulipokea neno la uzima. Haya masomo vile vile yanapanda kwenye akaunti yetu na page yetu ya Facebook. Ukitaka kuenda kwenye page yangu Carlos Kirimbai, tukiangalia itakupeleka moja kwa moja kwenye page yangu Carlos Ricky Wilson Kirimbai. Lakini vile vile tuko Instagram, unaweza ukaenda huko. Huko masomo yanapanda masomo ya maandishi, yanapanda haya masomo vile vile ambayo tunayarekodi, na naamini Mungu ataendelea kukujenga kupitia kile ambacho amekiweka maishani mwangu kwa ajili yako. Lakini vile vile kama uko kwenye jiji la Dar es Salaam na unatamani kushiriki pamoja nasi katika ibada ambazo tunazifanya, tunakutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu, iko mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam, kila Jumapili kuanzia saa 4:30 asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Lakini kuanzia saa 2 mpaka saa 4 tunakutana vile vile kwa ajili ya maombi.
Tunaomba kwa ajili ya nchi, tunaomba kwa ajili ya maono ya huduma, na tunaomba kwa ajili ya ibada ya siku hiyo. Kuna mipango tunaiweka vizuri kuanzia wiki mbili tatu zijazo, tutaanza pia kwa tunakutana siku ya Jumamosi kwa ajili ya maombi ya ibada ya Jumapili, kwa sababu uwepo wa Mungu kama tunautamani kuuona katikati yetu, lazima tumtafute kwa njia ya kumwomba ili tuweze tukamuone katika maisha yetu. Karibu sana ushiriki pamoja nasi katika ibada, na Mungu akubariki sana. Tutaonana tena siku.